Dr. Hussein hoye! Dr. Hussein hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, viongozi waandamizi wa serikali, viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, taifa letu limepata bahati ya kupata viongozi mahiri. Taifa letu limepata bahati ya kupata viongozi wazalendo. Taifa letu limebahatika kupata viongozi wenye kujali maslahi ya wananchi, hasa wananchi wa kawaida kabisa. Tumpigie makofi mengi sana Rais Mwinyi. Rais Mwinyi anafanya mambo makubwa. Rais Dr. Hussein Mwinyi anafanya maajabu kwa maslahi ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Tumpe makofi mengi sana Dr. Mwinyi. Mheshimiwa Rais, ni dhahiri waasisi wa mataifa yetu haya yote mawili, waasisi wa taifa la Tanzania, baba wa taifa alifanya mambo makubwa akilinda maslahi na ustawi wa Watanzania. Lakini ni dhahiri shahiri kwamba rais wa kwanza wa Zanzibar mzee wetu Karume alifanya mambo magumu kwa maslahi ya leo, na ndiyo maana vizazi vya leo vina furaha. Mheshimiwa Rais, waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar hawakufanya mambo mepesi, walifanya mambo magumu, na ndiyo maana leo hii Wazanzibari wana furaha, Wazanzibari wana amani. Naomba nikuthibitishie, mambo unayoyafanya leo ni mambo magumu ambayo walifanya waasisi wa Zanzibar. Tumpigie makofi mengi sana Rais Mwinyi. Mheshimiwa Rais, umegeuza mabati kuwa dhahabu. Wale waliopiga kelele ya mabati, sasa tunajionea soko hili. Umekwenda kujenga uchumi wa Mzanzibari mmoja na uchumi wa Wazanzibari walio wengi. Kazi hii uliyoifanya Mheshimiwa Rais, vizazi vya leo vya Zanzibar na vizazi vya kesho vitakukumbuka kwa kazi kubwa unayoifanya leo Zanzibar. Mheshimiwa Rais, soko hili uliojenga hapa Kwerekwe ni soko la kimataifa. Ni soko la kimataifa. Nimepata fursa ya kupita ndani na kujionea. Nimeona picha za mandhari ya soko lililokuwa hapo awali. Ukaamua kujitoa kwa ajili ya Wazanzibari. Ukaamua kufanya kazi ya kizalendo. Ukaamua kuwashika mkono Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, kazi hii uliyoifanya leo ya uzinduzi wa soko hili ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, taifa letu limepata viongozi mahiri. Kazi unayoifanya hapa Zanzibar ndio kazi ambayo Daktari Samia anaifanya Tanzania kwa ujenzi wa Tanzania mpya. Na hapa hapa nimwelekeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuwa unajenga soko la kimataifa hapa na tunalizindua leo, namwelekeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuwa Daktari Samia pengine atazindua soko kubwa la kisasa Kariakoo mwaka huu, namwelekeza kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ili kwa pamoja tuijenge Tanzania, tuijenge Zanzibar. Soko hili iwe ni nuru ya kusaidia na mashirikiano ya pamoja baina ya soko la Kwerekwe na soko la Kariakoo Dar es Salaam. Bidhaa hizi za kimataifa zitakazokuwa hapa, basi wekeni utaratibu na mkuu wa mkoa wa Mjini ili zifike soko la Kariakoo, na wale wa Zambia, wa Kongo watakaokuja Kariakoo wasipate tabu ya kuzunguka na kuhangaika. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie, wapo watakaopiga kelele, lakini hakuna maendeleo ya bure bure, hakuna. Ni lazima tufanye maamuzi magumu kwa ajili ya taifa letu.
Ni lazima, naomba nikuthibitishie, kazi unayoifanya Zanzibar itadumu vizazi na vizazi, na Wazanzibari watakukumbuka kwa kazi kubwa unayoifanya leo. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais, na nakushukuru kwa kunialika kuja kwenye shughuli hii. Asante sana, nawatakia kila laheri kwa kazi nzuri inayofanywa na rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi hii nzuri kwa ajili ya Wazanzibari. Lakini ninaamini kwa kuwa uliahidi na umetekeleza, hakuna namna. Simuoni kijana wa karne hii wa aina yangu au wengine wenye uwezo wa kuvaa viatu vyako Rais Mwinyi. Hayupo, hayupo. Na huo ndio ukweli. Simuoni Mtanzania wa kuvaa viatu vya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayupo na hajatokea. Mheshimiwa Rais, tunakuthibitishia, sote tunaelewa kazi hii nzuri. Ifikapo 2025, nina imani kubwa Wazanzibari watakuchagua kwa kishindo kabisa. Pengine sio 91%. Mimi nafikiria asilimia 95 kwenda juu mpaka 99. Maana yake hakuna mwenye uwezo wa kazi nzuri ulioifanya hapa Zanzibar. Nakupongeza sana